Ikiwa Nabiyullahi Zakaria amekaa muda mrefu hajapatiwa mtoto, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yauman min al-ayami akamtuma malaika, anapewa bishara ya mtoto ambaye anaelezwa jina lake litakuwa ni Yahya. Zakaria anashangaa, nimeshazeeka mimi, mke wangu pia ameshakuwa mtu mzima, itakuwaje? Lakini anaambiwa itawezekana tu. Kapewa mtihani wa kukaa muda mrefu bila mtoto. Tazama Ayub, kaumwa miaka 18 yupo kitandani, familia yake imemkimbia, wengine wamefariki, mali zake zimeteketea, lakini baada ya hapo Allah akamrejeshea afya yake. Hawa ni manabii, wewe na mimi ni nani mpaka tusipewe mitihani? Mitihani ni sehemu ya maisha ya mwana wa Adam, lakini anatakiwa akabiliane na mitihani kwa kusubiri, kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwenda kwa matunguri, kwenda kwa washirikina, kwenda kwa waganga, kwenda kwa wapiga ramli, kwenda kwa masharifu feki kutafuta madawa yasiyoeleweka na kupigwa pesa, hususan wanawake, mama zetu. Wengine wanakwenda kwa wachungaji kutafuta dawa. Mtihani, umepewa mtihani, basi wewe mkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho ni kukimbilia kwa Allah. Qur'ani pia ni shifaa. Allah alivyoileta Qur'ani ni shifaa, shifaa'un lilmu'minin, ni ponyo kwa waumini. Je, baada ya kupewa mtihani umewahi kukimbilia kusomewa Qur'an ama kuisoma Qur'an? Jiulize. Bali insanu ala nafsihi basira. Au wewe kazi yako ni kukimbilia kwa waganga wakupe vitu mbalimbali ili utajirike, ili upone, ili shida ulizokuwa nazo zikuondokee. Vumilia kwa msiba, matatizo uliokuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Lakini kama utakimbilia kwa waganga, wewe utapata shida hapa duniani, lakini pia na akhera.